Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu, kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ninayo taarifa kubwa kabisa ambayo imeandikwa mfumo mrefu kidogo hivi. Kwa hivyo utanivumilia, lakini tutaenda sambamba kwa sababu ni taarifa ambayo ina mambo mengi sana humo ndani. Ni wazi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimesema kitafungua kesi mahakamani kupinga sheria ya vyama vya siasa, sheria ambayo wamedai ni mbaya kutokana na vifungu vyake kukiuka katiba, misingi ya utawala bora na mikakati mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania imetia saini. Mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje wa CHADEMA John Mrema, katika taarifa yake kwa vyombo vya habari aliyoitoa jana, anasema dhamira yao hiyo iko pale pale ambapo wanaendelea kushauriana na vyama vingine na wadau mbalimbali njia nzuri zaidi ya kufungua shauri hilo mahakamani mapema iwezekanavyo. Sheria hii imeenda kufanya shughuli za kisiasa nchini kuwa ni jinai, kwani kila kifungu cha sheria hii kimeweka adhabu ya faini, kifungo au vyote kwa pamoja kwa wanasiasa, ila msajili na serikali na vyombo vyake hakuna kifungu hata kimoja ambacho kinawagusa kama wakikiuka utekelezaji wa sheria hii. Mathalani kifungu cha tatu ibara B, kifungu cha 3B kimempa msajili wa vyama vya siasa jukumu la kusimamia uchaguzi wa ndani ya chama, ikiwa ni pamoja na teuzi za wagombea wa nafasi mbalimbali. Hii inampa msajili mamlaka ya kuingilia vyama na kuviamulia ni nani awe kiongozi wa chama husika au mgombea wa nafasi ya kiserikali kama mgombea urais na ubunge. Hii kinyume na katiba ya nchi ambayo imetoa fursa ya haki ya kujumuika kwa wananchi wake, imesema taarifa hiyo. Sasa mimi hapo nimechukua tu vile muhimu muhimu ili unielewe. Sasa nakusomea yote kama ilivyo. Ni taarifa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA yenye kichwa cha habari Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, taarifa kwa umma kuhusu mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019. Na kusomea kama ilivyoandikwa. Tumeiona sheria mpya ya vyama vya siasa ambayo imesainiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe MAGUFULI tarehe 13 Februari 2019 na kuchapwa kwenye gazeti la serikali la tarehe 22 Februari 2019. Sheria hii pamoja na kupigiwa kelele na wadau mbalimbali wa nje na ndani ya nchi kama vyama vya siasa, asasi mbalimbali, taasisi na mashirika ya dini, vyama vya wataalamu mbalimbali wapenda demokrasia kuwa ni sheria mbaya na haifai, bado wabunge wa CCM waliupitisha muswada huo na sasa rais ameusaini kuwa sheria. Sheria hii ni mbaya kutokana na vifungu vyake ama kukiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na misingi ya utawala bora pamoja na mikakati mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania imetia saini. Mathalani vifungu vifuatavyo. 1. Kifungu cha 3B kimempa msajili wa vyama vya siasa jukumu la kusimamia chaguzi za ndani za vyama ikiwa ni pamoja na teuzi za wagombea wa nafasi mbalimbali. Hii inampa msajili mamlaka ya kuingilia vyama na kuviamulia ni nani awe kiongozi wa chama husika au mgombea wa nafasi ya kiserikali kama mgombea urais na ubunge. Hii ni kinyume na katiba ya nchi ambayo imetoa fursa na haki kujumuika kwa wananchi wake. 2. Kifungu cha 3G kimemfanya msajili wa vyama vya siasa kuwa mshauri wa serikali kuhusu vyama vya siasa. Huyo anaenda kuwa mshauri wa serikali badala ya vyama na hivyo kumuondolea sifa muhimu ya kuwa mlezi wa vyama na badala yake anaenda kuwa msimamizi wa vyama. 3. Kifungu cha 5A alafu ibara ndogo ya AAI nadhani kinampa msajili vyama mamlaka ya kuamua aina ya mafunzo ambayo chama kinatakiwa kupata kutoka mashirika na taasisi mbalimbali za nje, huku kuviminya haki vyama kupata utaalamu na mbinu za kisiasa za kufanya siasa, kwani msajili anaweza kuzuia mafunzo kwa hisia tu kuwa kama yatatolewa yanaweza kukifanya chama husika kuwa na mbinu za kukiondoa chama tawala madarakani. Aidha, vyama vya siasa viko kwenye muungano wa kiitikadi za kidunia na hivyo kuvifanya kunufaika na mafunzo mbalimbali yanayotolewa kutokana na mirengo hiyo. Kumpa msajili uamuzi wa mwisho kuhusu mafunzo ya vyama ni kuendelea kuzuia haki za vyama kujumuika na kushirikiana. 4. Kifungu cha 50 na kifungu cha 5B I kinampa Msajili mamlaka ya kudai taarifa yote kutoka ndani ya chama cha siasa na kiongozi wakati wote, hata kama taarifa hiyo ni mbinu na mikakati ya ushindi ya chama husika, na K asipopatiwa basi chama au kiongozi anaweza kulipishwa faini ya kiasi cha shilingi milioni 10. 5. Kifungu cha 6BD kinampa mamlaka msajili ya kusajili chama cha siasa Mtanzania mwenye miaka 18, lakini kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1977, sheria ya uchaguzi ya mwaka 1985 na ile ya serikali za mitaa inaminya haki ya kugombea uraisi au ubunge, udiwani na uongozi kwenye kijiji, mtaa au kitongoji kama mtu huyo hajafikisha miaka 40 kwa uraisi na 21 kwa nafasi nyingine. Sheria hii inampa fursa mtu wa chama, lakini haruhusiwi kuwa kiongozi. Hii ni kinyume na tamko la ulimwengu na haki za binadamu juu ya haki ya kuchagua na kuchaguliwa. 6. Kifungu cha 8C ibara ndogo ya pili kinampa msajili wa vyama mamlaka ya kusimamisha chama cha siasa kwa sababu hakijampelekea kwa ufasaha orodha ya wanachama wake. Hivi ingekuwaje kama sheria hii ingekuwa inatumika kabla ya Maalim Seif kujiunga na ACT na wana chama wa CUF Zanzibar kuamua kumfuata? Kungekuwa na ACT au CUF ya Lipumba? Anahoji, nani angetumiwa kwa kupeleka orodha ambayo sio sahihi? Vyama vya siasa ni taasisi ambazo zinabadilika kulingana na wakati na matukio, na hivyo kufanya wanachama wake kupungua au kuongezeka kutokana na matukio husika. Hivyo ni sio sahihi kuvisimamisha vyama kwa sababu ya orodha ya wanachama wake. 7. Kifungu cha 8D ibara ndogo ya pili kinampa mamlaka msajili wa vyama kuamuru vyama kubadilisha ratiba zao ndani ya kipindi cha miezi 6 bila kujali kuwa katiba ya chama zinaweza kuratibu kubadilisha katiba zao na hatua za kufuata ambazo zinaweza kuchukua muda wa zaidi ya miezi 6 ili kukamilisha mchakato wa kubadilisha katiba ya chama husika. Kifungu hiki kinafanya msajili kuwa ndiyo mikutano mikuu ya vyama na mamlaka makubwa kuliko vyombo vya vyama husika na juu ya katiba ya vyama. 8. Kifungu cha 8E kimempa marufuku vikundi vya ulinzi ndani ya vyama, na kama chama kikiwa na walimu kwa ajili ya mali na viongozi wake, basi adhabu yake ni chama husika kufutwa na wanachama wake kufungwa. Huku ni kuingilia haki ya kikatiba ya kujilinda, wakati ambako sheria hii haijaweka kifungu chochote husika wajibu wa serikali na vyombo vyake kutoa ulinzi kwa viongozi wa vyama na mali zao kwa wote. 9. Kifungu cha 11A ibara ndogo ya pili kimeweka masharti juu ya vyama kushirikiana kuwa ni lazima vifanye hivyo miezi 3 kabla ya uchaguzi kufanyika. Huku ni kuingilia uhuru wa vyama, kwani swala la kushirikiana linaonekana kulingana na mazingira ya kisiasa ya wakati husika, na hata kitendo cha kutaka vyama kupelekwa kwa msajili hati ya makubaliano ya kuungana baina ya mantiki yote haina mantiki yoyote zaidi ya kuingilia uhuru wa vyama husika. Aidha, kifungu kidogo cha pili kinasema kuwa ili vyama vishirikiane ni lazima mikutano mikuu ya vyama hivyo ndiyo ifanye uamuzi. Huku ni kuingilia katiba ya vyama ambazo zimewekwa utaratibu. Kwa mfano, upande wa Chadema jukumu hilo lipo kwenye mamlaka ya baraza kuu na sio mkutano mkuu. 10. Kifungu cha 23 ibara ndogo ya 7 kimeweka sharti kuwa chama kikipata hati chafu kinyimwe ruzuku ya serikali kwa kipindi cha miezi 6. Hii ni sheria ya kibaguzi ambayo inavibagua vyama vya siasa kwa kuziacha taasisi nyingine za umma ambazo zinapata fedha kutokana na kodi za wananchi na ambazo hazijawekewa masharti kama haya. Ubaguzi huu ni kinyume na katiba ya nchi na bunge limevunja katiba kwa kutunga sheria yenye ubaguzi kama hii. Mwisho, kifungu cha 21E kinampa msajili wa vyama kumsimamisha wanachama chama cha siasa mwanachama yeyote na kumzuia kushiriki shughuli za kisiasa. Huu ni ukiukwaji mkubwa wa katiba.
Ni mpango wa watawala kwenda kuwasimamisha wagombea wa nafasi mbalimbali ndani ya vyama kutogombea, na jambo hili ni hatari kwa amani na ustawi wa nchi yetu. Mathalani, fikiria msajili anamsimamisha wanachama mgombea urais wa chama chetu na kumnyima sifa za kugombea, hali itakuwaje? Hatua tutakayochukua. Sasa Chadema sasa wanafunguka hatua atakayochukua. Kama ilivyokuwa dhamira yetu ya awali ya kupeleka shauri mahakamani, nia na dhamira hiyo iko pale pale. Tutaendelea kushauriana na vyama vingine vya siasa na wadau mbalimbali, njia nzuri zaidi ya kufungua shauri mahakamani mapema iwezekanavyo. Hitimisho. Sheria hii imeenda kufanya shughuli za kisiasa nchini kuwa ni jinai, kwani kila kifungu cha sheria hii kimeweka adhabu ya faini, kifungo au vyote kwa pamoja kwa wanasiasa. Ila msajili na serikali na vyombo vyake hakuna kifungu hata kimoja ambacho kinawagusa kama wakikiuka utekelezaji wa sheria hii. Imetolewa na John Mrema, mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa kwa umma. Ndefu kidogo hivi, lakini nimejitahidi kwenda nayo yote na nadhani utakuwa umenielewa kwa kuzingatia kwamba pale mwanzo nilijaribu kidogo kuchambua vile vitu muhimu ambavyo nadhani utakuwa umeelewa, kama katikati huko kidogo umepitwa na baadhi ya mambo. Kwa Chadema wanalalama. Pointi yao ya msingi ni kwamba kuna vifungu hivyo nimetaja takriban vifungu cha kwanza mpaka cha 8 na hoja zao hizo ambazo wanazungumza, yani hoja ya kwanza mpaka ya 8 na vifungu vyao wameainisha mpaka cha 10, cha kwanza mpaka cha 10 nimeainisha hapo. Alafu mwisho wa siku, mwisho pale wanakuambia hatua tutakayochukua kama ilivyokuwa dhamira yetu ya awali ya kupeleka shauri mahakamani, nia na dhamira hiyo iko pale pale. Tutaendelea kushauriana na vyama vingine vya siasa na wadau mbalimbali, njia nzuri zaidi ya kufungua shauri mahakamani mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo ndio pointi yao ya msingi kwamba wataenda mahakamani kuipinga sheria hii ya vyama vya siasa. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe, kubofya ile kengele ya notification, vile vile kulike na kucomment taarifa hii ambayo tumeiweka kwa ajili yako. Asante sana kwa kutufuatilia Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.